Drying tears.
Haya, karibuni katika kipindi cha Futa Machozi maalum kabisa kwa ajili yako wewe ambaye unapitia changamoto, unapitia shida mbalimbali, ni mtu ambaye pengine hapo ulipo umekata tamaa, ni mtu ambaye unalia peke yako, haujui kitu gani cha kufanya. Sikiliza, suluhisho linawezekana. Ungana nami, naitwa Mchungaji Agustino katika safari hii ya Futa Machozi. Sikiliza, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18, wa 19 na wa 20. Maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo: Amin nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Kwa hiyo neno la Mungu linatuthibitishia kwamba kama tukiishi katika imani hii kwamba hicho ambacho kimeshindikana maishani mwako. Kwa hiyo Biblia inasema kama wawili wakipatana, pengine peke yako umeshindwa, pengine umejaribu kila aina ya njia umeshindwa. Biblia inasema kwamba kama wawili wakipatana, wawili wakiliitia jina la Yesu, yeye atakwenda kufanya jambo hilo liwezekane maishani mwako.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, ninakuomba sasa hivi Baba, kwa niaba ya hawa watu ambao wananitazama hapa sasa hivi, Mungu wangu, ninakuomba Baba, kuna wengine wanahitaji uponyaji wapone, wale wanaohitaji kazi wapate, wale wanaohitaji kuwa huru Baba na mawazo ya kujiua, pombe, sigara, waweke huru Bwana. Wale ambao wanapitia matatizo ya familia, ugomvi, kuchukiana, kutokuelewana, matengano, Bwana Yesu ninakuomba ondoa matatizo hayo ya familia Baba, ondoa hizo changamoto ambazo wanazipitia katika familia zao, katika maisha yao Baba, ninakemea kazi zote za shetani, maroho yote machafu yanayowatesa katika jina la Yesu Kristo. Toka shetani, toka magonjwa, toka giza, na uachie maisha watu hawa. Bwana Yesu, waponye watu wako, waweke huru Baba, bariki maisha yao, wapatie afya, wapatie uzima, fungua milango ambayo imefungwa. Na pia ninakuomba bariki na familia zao, bariki na hayo maji yatakase Bwana, wakinywa Baba, wakitumia kwa njia yoyote ile, waone muujiza maishani mwao, na wabariki katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina, amina. Kwa hiyo Mungu akubariki. Jumapili, hebu njoo tuunganishe imani hapa, kwa sababu Biblia inasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Hebu tuende tumwombe Mungu abadilishe maisha yako, inawezekana.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.